Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya Sahara Media Group wameendelea kusotea madai yao ya mishahara. Hii ni baada ya kuandamana wakitaka walipwe. Hii ni mara ya tatu kuandamana kwenda makao makuu ya ofisi hizo jijini Mwanza tangu walipopunguzwa kazini mwezi Machi mwaka huu, wakishinikizwa kulipwa malimbikizo yao.
Nilipewa barua tangu mwezi wa tatu, sikuwepo kazini, na leo ni mwezi wa 11. Tumefikia hatua hii, kwa kweli tumechoka, kwa sababu ni muda mrefu, kila siku tukija hapa ni ahadi, ahadi zisizokuwa na mwisho. Njoo baada ya wiki 2, njoo baada ya wiki 1, lakini kila tukija tunapigwa majibu ya kisiasa. Sasa mwisho wa siku tunasema hapana, tunahitaji haki yetu tuipate, kwa sababu kama mimi hapa nadai miezi 18. Hiyo miezi 18 nilikuwa nikitegemea kwamba nitakapopata hiyo pesa basi nitaenda kunisaidia mimi kufanya hata nifanye biashara au niendeshe maisha yangu mengine. Lakini kadri siku wanavyonidanganya, wanavyonisumbua, maisha yangu yamekuwa ni ya shida. Nimekuwa mtu wa kuomba pesa kwa ndugu.
Nilikuwa nifanya kazi katika kampuni ya Sahara Media Group kwa maana ya Star TV.
Pengine tunaona leo mmefika kwenye ofisi hizi za Sahara Media Group na kubwa zaidi ni kushinikiza pengine muweze kulipwa stahiki zenu. Limefikia wapi hili?
Yeah, katika swala zima la kushinikiza mfumo wa malipo kutoka katika kampuni ya Sahara Media ambayo ndio tulikuwa nayo katika mikataba, swala hili limekwama kwa kweli, tuseme mpaka hapa, kwa sababu tunakaribia miaka 5 ya experience tumekuwa na kusuasua kwa malipo kwa wafanyakazi. Sasa mpaka kufikia mwaka huu 2018, tukitazamia mwaka jana, kuna wengine walienda mahakamani wakafungua kesi, lakini kesi zile mpaka sasa hivi bado zinadumu kule mahakamani, hawajalipwa pesa zao. Na kwa sisi ambao tuko huku bado tunaendelea kudai, ni pesa nyingi sana ambazo tunazidai, lakini hakuna chochote ambacho kimeweza kufanyika sasa hivi kutoka kwa uongozi wa Sahara Media Group, kwa maana ya ukiongea na mtawala, ukiongea na mwenye mali, hakuna chochote. Issue ambayo imekuwa ikitokea ni zile ngoja ngoja, tupeni muda, tupeni muda.
Sio kwamba ni fujo, lakini kufikia maamuzi kama haya na sisi tumekaa tumejifikiria. Kumekuwa na vikao vingi vya hapa na pale kuanzia mwezi Machi mwaka huu ambapo walitukabidhi barua rasmi za kuachana na hii kampuni, lakini kulikuwepo na malimbikizo ya madai kadha wa kadha. Sasa kumekuwa na vikao vingi, lakini upande wa pili kwa uongozi, kwa upande wa mwenyekiti, wamekuwa sio waaminifu. Ili swala lilikuwa liishe mwezi wa sita mwaka huu, lakini leo ni mwezi wa 11, tunaenda kumaliza mwaka. Kwa kweli inasikitisha. Kwa hiyo tumekuja kwa pamoja ni kushinikiza tu kwa amani, utulivu, lakini pia kwa utashi wa taaluma na mambo mengine.
Hapa kwa ajili ya kudai mishahara, kwa sababu familia zetu zimeathirika, watoto hawaendi shule, pia hata pesa za kula nyumbani zinakosa. Ni muda mrefu sasa.
Akizungumza na MCL Digital kwa njia ya simu, meneja wa utawala wa Sahara Raphael Shilatu amekiri wafanyakazi hao kuidai kampuni na kwamba malipo yao yanafanyiwa utaratibu. Amesema jumla ya wafanyakazi 150 nchi nzima walipunguzwa kutokana na kuyumba kwa biashara, hivyo walifanya hivyo ili kuweza kumudu gharama za uendeshaji. Kampuni ya Sahara inamiliki kituo cha Star TV, Radio Free Africa, Kiss FM na visimbuzi vya Continental.